Siku moja yatakuanza. Msiwashe magari kama mjui mnakoelekea. Acha hayo magari yakae hivyo hivyo. Tumalizie hivi. Kanisa letu limepatwa na pigo kubwa sana. Sasa mnikubalie, hivyo ndio naongea. Kanisa letu limepatwa na pigo kubwa sana kwa sababu tumebarikiwa kwanza kuwa na vijana wengi wa namna yenu. Lakini mmedhamiria kabisa moyoni kwamba hamtaki kuacha uzinzi. Mmedhamiria kabisa. Na kwa namna hiyo mmetuingiza kwa muda mgumu sana, yani kwa kipindi kigumu sana. Unajua hakuna kitu ambacho kinavunja moyo kama mnapoitwa kwamba church board kucha hapa. Alafu hata wale wasee wa kanisa watakuwa na nguvu sana. Eti mnaambiwa huyu kijana sasa hayupo tena. Wengine wanakubali kurudi majini, wanarudi kanisani, wengine wanaenda moja kwa moja. Sasa tufanye, let's make a covenant with God.
Tufanye agano na Mungu wetu.
Kwa Bwana Mungu imetosha. Tutajilinda mpaka ile siku yetu ifike. Hamna haraka. Haya mambo mtayafanya na mtachoka. Lakini zaidi ya yote sio mambo kufanya. Kuna mahali mnakoenda. Mnaenda mbinguni. Na hiyo mbingu yani inakaribia sana. Sasa basi kwa yale yote ambayo tumekuwa tukiyafanya tuseme Mungu yametosha, sasa tunarudi nyumbani kama Samsoni. Tusiendelee kukaa. Kwa sababu kwa muda tunapoendelea kukaa, by the way, itafika mahali dhambi imekorea. Ni kukorea ama ni kolea? Korea.
Kokole.
Okay, whatever. Imefika mahali ambao tunaposimama hapa mbele kuongea mambo kama haya, unasikia kitu fulani moyoni, alafu nakasirika. Mnakumbuka kilichofanyika na Yuda? Judas Iscariot.
Kabisa.
Baada ya Yesu kumleta karibu, anaona huyu mtu kweli, lakini nikuja kumuokoa. Sitaki awe mmoja wao. Ametembea naye miaka mitatu. Nimemuonyesha kila kitu. Akasema wacha nijaribu kufanya tendo la mwisho. Mimi niliyekuwa muumba wake, niiname chini nitawase miguu yake. By the way, alifanyiwa kitu ambacho hakuna mtu ambaye aliwahi kufanyiwa na hatawahi kufanyiwa. Muumba wako kuinama chini kutawasa miguu, kuonyesha kwamba nakupenda, nataka nikuokoe. Lakini mwishowe jamaa aliendelea kukasirika. Mwishowe Yesu akamwambia, akamwangalia, akamfanya, sasa kile unataka kufanya bwana, fanya haraka.
Fanya.
Nenda ufanye haraka. Ukweli utafika mahali utaanza kutuchukisha. Na utaanza kuchukia hata wale ambao wanauongea. Kabla tufike hapo, huu utakuwa ni ule mstari unajua kwa Mungu ambaye ni mwenye rehema na upendo mwingi. Katika uso wake hapa kuna mstari mweusi na wanadamu wengi huwa wanafuka na hawawezi kurudi. Na ikifikia mahali ambao umekaa na dhambi, imefikia mahali inapohubiriwa kanisani, inapozungumzwa na kukemewa, mnataka watu wanyamaze ama unachukia na utaki. Basi isifike hapo, kwa sababu bado tungali tuna nia ya kutaka kurudi. Tutumie hiyo fursa turudi nyumbani. Mungu awabariki sana.